Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah wa ba'd. Ma'ashara al-ikhwa, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tuwakaribisha tena katika siku hii yetu ya pili ya semina au daura ya Sheikh Suleiman bin Ali bin Khamis Al-Mazru'i ambao tulianza jana na mihadhara mitatu, mbali na muhadhara wa kwanza wa ufunguzi. Na bila ya kupoteza wakati ya kwamba leo twafungua muhadhara wetu kulingana na jadwali yetu ambayo tuliitoa au program tulizoziganyiza jana. Muhadhara leo wa kwanza ambao utaanza hivi sasa mpaka mida ya saa 11 na nusu utakuwa ni muhadhara uliotolewa jana kipindi cha pili cha saa 11 na Ustadh Ismail hafidhahullah juu ya mada ya ruqya ya sharia. Kwa hivyo inshallah tutamkaribisha Ustadh Ismail aendelee na muhadhara, na muqaddimu albarnamij Ustadh Sharif amechelewa lakini namuona ameingia. Kwa hivyo inshallah wadhifa wake tutamwatia aendelee nao inshallah baada ya Sheikh kuendelea na muhadhara. Kwa hivyo tutamkaribisha Ustadh Ismail na mada yake ya ruqya sharia, na huenda leo kidogo akapiga qiraa cha ruqya. Kwa hivyo watu watakawastahimili. Tukiona watu wanawake waanza kupandisha tutakata, kwa sababu ya kwamba huenda hapa hapa ndani ya muhadhara akapiga ruqya kisomo. Kwa hivyo wale ambao kidogo walokuwa wamesibi na maradhi ya mas huenda wakapandisha, na tukiona ya kwamba italeta athari, yani kama kuonesha mfano namna inavyosoma kile kisomo na athari zake, ikileta tabu tutasimamisha inshallah. Falyatafaddal mashkuran.
Alhamdulillah nahmadu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fahuwa al-muhtadi wa man yudlil falan tajid lahu waliyyan murshida. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Amma ba'd, fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khayral hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah. Qala Abdullah bin Umar wa kullu bid'atin dalalah wa in ra'aha ba'dhu an-nasi hasana wa kullu dalalatin fin nar. Ndugu zangu watukufu wa Islamu, hakika katika muhadhara wa jana tulifikia, baada ya utangulizi, tulifikia katika sampuli za majini wanaoingia watu. Tukazungumza jini wa kwanza ambaye alikuwa ni jiniyul ashiq, yule jini ambaye anaashiki ama jini wa mahaba. Na tukazungumza jini wa pili ambaye tulimzungumzia akawa ni katika majini hao alikuwa ni aljiniyul ghawwas, jini ambaye ni wa kuzamia na wa kuruka chomo na kutoa almasi, lulu na madini mengine ya baharini. Na tukatoa thibitisho kuwa wapo hata katika Qur'ani wametajwa, na tukasema sababu za kuingia mwilini, na tukatoa aina ya tiba za aya na za hadithi tukufu ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akijikinga nazo. Kisha tukamgusia jini watatu ambaye ni aljiniyu atayyar. Tukasema yule jini ambaye huruka mwenye mbawa. Tukasema kuwa insha Allah katika muhadhara wa leo tutamzungumzia, na baada ya hapo tutaingia katika sihir Na baada ya hapo tutazungumza jilsa ni vipi, ataamul ma'al jinni, utazungumza vipi ama kuamiliana na jini iwapo atakuwa katika mwili, utazungumza naye vipi. Katika muhadhara wa leo tutaenda moja kwa moja insha Allah mpaka kwa huyu aljinniyu tayyar, huyu jini ambaye ni wakuruka. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Suratu Safat aya 8 na 9, la yasma'una ila almala'i al'a'la wa yuqdhafuna min kulli janib, hawasikizi tena katika ulimwengu wa juu maneno ya malaika, wa yuqdhafuna min kulli janib, na hupigwa vimondo vya moto katika kila upande. Manake ni kuwa kabla Mtume sallallahu alaihi wasallam kutumilizwa, walikuwa majini wakipanda juu mpaka mbinguni wakisikiza yale maneno ya qadar ambayo yatakuwa ulimwenguni, bali walikuwa wakiketi na kiweka kama maskani ya kusikizia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema katika suratul Jin,
Songa mbele kidogo hapa.
wa anna kunna naq'udu minha maq'ida lis-sam'i, na hakika sisi tulikuwa tuketi mbinguni maskani ya kusikizia. Faman yastami'i al'an, basi leo hii atakayekwenda kusikiza, yajid lahu shihaban rasada, atakuta vimondo vya kumpiga na kumuunguza. Namna ya majini waliokuwa wakisikiza ni majini ambao walikuwa ni katika nauiyati tayyar, wale wanaoruka. Katika hadithi ya Aisha radhiallahu anha asema kuwa nilimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam nikamwambia kuwa baadhi ya makuhani hutuambia maneno yakawa ni ya kweli. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia huyo ni shetani, huchukua neno moja likawa ni la kweli akaongeza 99 ya kirongo, kisha lakini kwa kweli yeye ni nani? Ni jirongo. Lakinahu kadhub, bali yeye ni jirongo. Katika sifa ya huyu jini, sifa ya kwanza ni kuwa huyu jini huwa ni katika wale mashetani ambao huwa ni wakali sana. Pili, huwa ni wepesi wa kutoka. Tatu ni kuwa huyu jini huwa haketi ndani ya mwili, bali huingia ndani ya mwili akamzuga yule mgonjwa, mara akaondoka moja kwa moja. Kwa hiyo mtu akienda kumsomea mwenye jini kama huyu, sana sana hampati ndani ya mwili, bali kuna namna ya kuweza kumweka huyu jini ili asitoke. Na namna ya kumweka huyu jini ili asitoke ambayo tunaita kwa lugha ya ruqya tariqatu habsi aljinni at-tayyar, njia za kumfunga huyu jini ambaye huruka. Njia ya kwanza, ikiwa yule msomaji wa ruqya ni mtu dhaifu, manake udhaifu huu ni udhaifu wa kiimani na udhaifu ambao wa kiyakini, hana yakini. Manake Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwahi kumuuliza Abdullah bin Mas'ud radhiallahu anhu, alipoenda akamsomea mtu mmoja Masru', alikuwa ameangushwa na jini, akamsomea aya, mara yule mtu akainuka moja kwa moja kama kwamba hakuwa mgonjwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza, je, umemsomea aya gani? Abdullah bin Mas'ud radhiallahu anhu akamjibu akisema kuwa ninamsomea mwisho wa suratul Mu'minun, afahasibtum annama khalaqnakum abatha wa annakum ilayna la turja'un fata'ala Allahul malikul haqq la ilaha illa huwa rabbul arshil karim. Afahasibtum annama khalaqnakum abatha, je, mwadhani kuwa tumewaumba kipuzi, wa annakum ilaina la turja'un, na kuwa hakika nyinyi kwetu sisi hamtorudi.
Fataala Allahul malikul haqq, basi ametakasika na hayo. Mwenyezi Mungu ametakasika na upuzi, hawezi kuumba watu kipuzipuzi. Fataala Allahul malikul haqq la ilaha illa hu, hakuna pasaye kuabudiwa kwa haki ila yeye. Rabbul arshil karim, mwenye kiti cha enzi ambao ni kitukufu. Waman yad'u ma'a Allahi ilahan akhar la burhana lahu bihi, yeyote atakayemwabudu Mungu yoyote kando na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hana dalili yoyote ya kumtukuza huyo. Fa innama hisabuhu inda rabbi, ajue kuwa hisabu yake atarudishwa kwa Mola wake, ndio atakapohesabiwa. Alipomsomea hii aya mpaka mwisho, mara yule mtu akainuka. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Abdullah bin Mas'ud radhiallahu anhu ni kuwa walladhi nafsi biyadihi, na apa na Mwenyezi Mungu ambaye nafsi yangu iko mkononi mwake, lau anna rajulan muqinan qara'aha ala jabal lazala, ikiwa mtu ambaye ana yakini ya thabiti, ikiwa atasoma hizi aya kuisomea jabali ili iondoke na iporomoke, jabali lingeondoka. Kwa maana hii, katika masharti ya kwanza anayesoma ruqya ni lazima awe na imani thabiti na awe na imani ya kuwa Mwenyezi Mungu atamsaidia, bali asiwe mwenye kubahatisha. Na haya yote kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu humpa uwezo wa kumtoa jini yeyote, kwa sababu Mwenyezi Mungu ndiye ana uwezo ambao haufikiwi. Ikiwa mtu kama huyu atakuwa ni dhaifu wa kiimani na dhaifu wa kielimu, hasa hasa jini humtisha, huja akamtisha kisha akapotea. Na ikiwa atakuwa ni mtu ambaye ni qawiya al-iman, atakuwa na imani thabiti na yenye nguvu, kisha anajua fani ya kumtoa jini, jini huyu atashindwa kwa kiasi fulani. Kwa sharti ya kwanza, huyu mtu akitoka nyumbani kwake ameitiwa kuwa kuna mgonjwa, asome Ayatul Kursi, Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala naum, mpaka mwisho wa aya, akisoma kutoka nyumbani kwake kwa nia ya kuwa amfunge yule jini asitoke mwilini, ama popote alipo aje pale mwilini, biidhnillahi alkarim, kwa idhini ya Mwenyezi Mungu huyu jini atapatikana. Na pili, atakapokaribia katika ile nyumba ambamo mle ndani kuna yule mgonjwa, asome tena Ayatul Kursi na asome idha zulzilatil ardu zilzalaha, huyu jini atashikika wala hawezi kuponyoka. Na kwa mfano akiwa ashamkuta huyu jini, na huenda huyu jini akawa ni bepari, ana kiburi, hasikii, atamsomea ayatu zajr, aya ambazo ziko katika kukemea. Katika Suratul Qamar, ayatu zajr, aya za kukemea, kama vile katika Suratul Qamar utapata walaqad jaahum minal anba'i ma fihi muzdajar hikmatun balighatun fama tughni an-nudhur. Ama katika Suratul Nuh, fakadhabu abdana wa qalu majnunun wazdujir. Hizi aya akizisoma, ama zile ayatul qahr, aya ambazo ni aya za nini? Za kumtendesha nguvu yule jini, kama vile limanil mulku al-yawm lillahi al-wahidil qahhar, ama qul huwallahu al-wahidul qahhar wa huwa al-qahiru fawqa ibadihi wa yursilu alaykum hafadha. Ni kuwa Mwenyezi Mungu ndiye mtendesha nguvu katika waja wake wote, wa yursilu alaykum hafadha, na anawateremshia malaika wenye kuwahifadhi. Kwa maana hii, akisoma hizi aya, jini hawezi kumpiga wala jini hawezi kuwa juu akamshinda. Manake mtu yote akiwa ni dhaifu kiimani, kawaida akimwangalia yule jini, jini anakujua rutuba yako katika hii ruqya, wewe umefikia kiwango gani. Na vile vile ukimwangalia yule jini na kukuja kwake na kuinuka kwake zaidi, utamjua kuwa huyu jini yuko katika nini, katika rutuba gani. Hapa tunazungumzia sampuli za majini, wala si vyeo vya majini, kwa sababu katika kila sampuli, awe ni ghawas, awe ni ashiq, awe ni jinnu tabaddul, Awe jinniyun kamil, awe ni tofauti tofauti. Hawa majini wana kiwango cha chini na cha juu, kiasi kila mmoja na kiasi chake cha cheo. Kwa hiyo ikiwa huyu mtu atasoma Ayatul Kursi nyumbani kwake, kisha atoke, kisha anapofika pale karibu na nyumbani asome tena nini? Sura, asome Ayatul Kursi na Zilzala na sura zingine. Kisha akiwa atampata huyu jini sasa, atamsomea aya zipi ili kumtendesha nguvu na kumtoa? Kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ikiwa atasoma Suratul Baqara, Yasin na Safat zote kwa pamoja, maana ni kuwa ikiwa wako mualijun karibu wawili ama watatu, kila mmoja aweza chukua sura yake, mwingine akae katika sikio la kulia, mwingine kwenye sikio la kushoto, kisha wasome. Huyu atasoma Suratul Baqara, huyu atasoma Yasin na Safat. Ama huyo huyo ikiwa hakuna mwingine atasoma Baqara nzima na Yasin na Safat. Kisha ya pili atasoma Suratu Yasin na Safat kwa asali safi. Asali safi ataisomea asali safi, kisha huyu atakuwa akitumia hii asali ambayo imesomewa Suratu Yasin na Suratu Safat usubuhi, saa 7 na jioni. Na mulahadha huu ni kuwa wakati wa joto hafai kutumia hizi asali. Ikiwa wakati wa joto jingi, inafaa awe akitumia wakati ambapo kuna baridi, yani wakati ambapo hakuna nini, hakuna joto sana, kwa sababu asali ni katika vitu ambavyo vinachemsha mwili na huenda katika wakati wa joto ikaleta maradhi ya ulcers. Pili, atasoma katika masikio, atamsomea ayatul adhab na aya za laana ama zile li'an. Naam, ulaika alaihim la'natullah wal malaika wan nas ajma'in, na aya zingine ambazo zataja laana katika Qur'ani, na aya za adhabu kama vile tulivyotaja jana. Aya za adhabu ziko tele na za kutaja moto kama vile inna shajarata zaqum ta'amul athim kalmuhli yaghli fil butun kaghali alhamim khudhuhu fa'tiluhu ila sawa'il jahim thumma subbu fawqa ra'sihi min adhabil hamim dhuq innaka antal azizul karim inna hadha ma kuntum bihi tamtarun. Kama hizi na inna jahannama kanat mirsada mpaka mwisho kabla inna lilmuttaqina mafaza. Kwa hivyo inna lilmuttaqina mafaza haingii katika zile ayat za adhabu. Kwa hivyo atasoma hizi aya za adhabu ili kumtendesha nguvu yule nani? Yule shetani aliyeko ambao ni huyu at-tayyar. Katika njia nyingine ni kuwa aweza kutumia zait zaitun, mafuta ya zeti. Haya mafuta atachemsha, mafuta ya zeti atachemsha, kisha atie mafuta ya habasoda, kisha atie dawa ya menthol kidogo, kiasi kidogo, kisha aipigie ruqya yote, kisha awe akijipaka kila baada ya kuoga na kila akitaka kulala, yawe ni kama mafuta ya kawaida ya kujipaka. Kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu atamsaidia kwa hali hiyo. Na pili, nasema kuwa katika mafuta ya zait zaitun ni kuwa atayachemsha. Wakati ikichemka, manake atachemka mpaka yabakie ni kuwa hayatoi sauti yoyote, kisha itakuwa kuna uwazi fulani, ni kuwa itabadilika rangi iwe ni mepesi zaidi. Kisha atatia mafuta ya habasoda. Akishatia mafuta ya habasoda, baada ya hapo atatia menthol. Ile menthol ambayo ni kama chumvi chumvi, si hii menthol plus za kujipaka, la, ni menthol ambayo ni kama chumvi chumvi ya menthol. Ataitia kiasi kidogo sana, kisha anapotia asiangalie ili isije ikamwasha sana, kisha ataiacha kando. Baada ya kupoa itasomewa ruqya nzima, Kisha atajipaka kila baada ya kuoga na kila akitaka kulala. Na hasa hasa hii ni nzuri sana kwa yule ambaye amepozwa katika akipatwa na ugonjwa wa kupooza katika kupozwa na nani? Na jini. Na pili, ili ikmala alfaida, ikiwa mtu atapoza kwa sababu ya shetani, kwa mfano anaweza kuwa akapoza mguu ama akapoza mwili upande, atasomewa ayatu zajir, zile zile aya za zajir, akiwa anagongwa kidogo katika sehemu iliyopoza, ikiwa ni mume. Ikiwa ni mke, ni mtu wake, kwa mfano kama mumewe ama nduguye ama babake, watu ambao ni halali kumshika ndio watakaofanya nini? Watakaomshika sehemu kama hiyo. Kisha kila ukisoma atakuwa atajihisi kuwa kuna sehemu imeshikika. Kwa sababu gani? Kwa sababu kawaida mtu akipooza huwa hahisi chochote katika mwili. Kwa hivyo akishikwa hivi, akisomewa hizo aya kwa idhini ya Mwenyezi Mungu, ikikaririwa kila mara atakuwa akijikuta kuwa nini? Ile hali yake inarudi, anaanza kuhisi miguu, kuhisi mkono na kama vile. Pili, katika njia ya kutumia mafuta ya miski, kama vile tulivyosema jana, mafuta ya miski hayahitaji kuchemshwa, yatakuwa vile vile yalivyonunuliwa, kisha itasomewa ruqya, kisha atapaka katika zile tundu ambazo tulitaja jana, ni kuwa katika sehemu kama vile wanja, atapaka kwenye macho, kwenye tundu ya masikio, tundu ya pua, katika mdomo kama vile lipstick, atatia katika machuchu ya matiti, katika sehemu zote mbili, kifua, iwe ni mume iwe ni mke, awe ni mume ama mke, katika kitovu na katika vidole vyote vya miguu na mikono. Baada ya hapo, kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anaweza akapona. Kisha njia ya saba ni kusomea Qur'ani asali safi. Kisha atakuwa kinwa asubuhi saa 6 na jioni kijiko kikubwa, kijiko cha mezani. Atakuwa kinwa kijiko kimoja asubuhi, saa 6 na jioni. Na njia nyingine ni kuwa anaweza kusomea maji yaliyotiwa auraku sidr, mkunazi, majani ya kunazi, majani 7 ya kunazi ipondwe chini ya mawe mawili, yani jiwe chini kwa juu akaponda, ama anaweza kuponda kwa njia yoyote ile, kisha katia ndani ya maji. Kisha akisomea ni kuwa atie mkono ndani ya yale maji, ikiwa ni maji mengi, kisha asome ruqya, ama atasoma ikiwa ni katika chupa ama mkono, katika chupa ama glasi, ataisomea kwa kuisikizia kwa hivi, iwe pumzi yake inaingia katika ile sehemu. Umuman kawaida Mtume SAW sallam amekataza an-nafkhu fi sharab, kutia pumzi yoyote inayotoka katika mwili kuingia katika kinywaji. Lakini kwa sababu ya ruqya yafaa iwe kuna mtikisiko fulani na iwe yale maneno yanaingia katika kile chupa. Ama la sivyo, ikiwa ni kama chupa kama hivi, atatia katika spika ya inayosomewa ruqya. Kwa mfano, ikiwa atakuwa hajui kusoma na ametia katika MP3 kwa mfano, kisha ataweza kuchukua maji kama hivi akatia kwenye nini? Kwenye speaker. Akitia kwenye ile speaker, ile vibration, ule mtikisiko ndio huwa inaathiri katika yale maji, na akinwa kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuwa ni mwenye kupoa. Baada ya hapa tunaenda katika jini ambaye sana sana huwa hadhuru mtu, lakini ikiwa atatumiwa huwa ni hatari sana kwa mwanadamu, ambaye ni jini ambaye anaitwa Al-Qarin. Al-Qarin ni yule jini ambaye anaitwa kwa Kiswahili mtu wa kichwa. Anaitwa mtu wa kichwa, yani huwa yuko kichwani, manake yule anayekupa mawazo fulani. Kwa mfano, waweza kuwaza afadhali nifanye hivi ama nisifanye. Kawaida Mtume SAW sallam amethibitisha kuwa kuna qarin ambaye siku ya kuzaliwa kwa yule mtoto atakuwa amewakilishiwa jini na amewakilishiwa na nani? Na malaika. Mpaka hawa wanavyokuwa ni kuwa kila mmoja ana shetani, Kila moja ana nini? Ana malaika. Sasa tukizungumzia qarin, yagawanyika mara mbili. Kuna qarin asli, kuna yule ambaye ni wa kiasili kuwa ulizaliwa naye na ulipawa kuwa yule hakuponyoki. Kisha kuna qarin aridhi, kuna qarin ambaye huja kwa sababu ya maovu ya yule mwanadamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika sura Az-Zukhruf aya 36, waman ya'shu an dhikri ar-rahman nuqayyid lahu shaytanan fahuwa lahu qarin hatta idha ja'ana qala ya laita bayni wa bainaka bu'da al-mashriqayn fabi'sa al-qarin. Asema kuwa waman ya'shu an dhikri ar-rahman, na atakayekuwa mbali na utajo wa Mwenyezi Mungu, nuqayyid lahu shaytanan, twamchagulia shetani, fahuwa lahu qarin, ndiye atakayekuwa mwandamizi wake. Ina maana kuwa mtu aweza kuzaliwa na shetani wake wa kawaida, akawa atamwamrisha mambo ya kishetani, ama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamjalia yule shetani akasilimu, kama vile Mtume sallallahu alaihi wasallam anavyosema katika hadithi ambayo imepokewa na Muslim kutoka kwa Abi Mas'ud radhiallahu anhu, qal, asema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, ma minkum min ahad, hakuna yeyote kati yenu, illa ukila bihi qarinuhu min aljinn, isipokuwa amewakilishiwa akawekwa akaandamiziwa qarin, mwandamizi katika jini. Qalu ya Rasulullah wa iyyaka ya Rasulullah, qal wa iyyaka ya Rasulullah, wakamuuliza qalu, wakisema wa iyyaka, hata na wewe pia Mtume Mwenyezi Mungu una jini ambaye ni shetani uliwakilishiwa. Qala wa iyaya, Mtume wa sallam akisema hata na mimi pia ninaye shetani ambaye nimewakilishwa naye. Walakinna rabbi, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, illa anna Allah a'anani alayhi, lakini Mwenyezi Mungu amenisaidia mimi nikamshinda huyo shetani. Fa aslamu, katika riwaya fa aslama, ni kuwa yule jini akaja kusilimu. Na kuna ikhtilaf baina ya ulama katika hawa majini wanaowekewa watu wale qarin. Je, kuna qarini huyu ni shetani ama ni jini? Kwa sababu shetani minal jinnati wan nas, katika watu na majini. Shetani ni yeyote mutamarrid, yule aliyetoka katika mipaka Mwenyezi Mungu na kaasi, awe ni mtu awe ni jini. Kisha kusilimu katika majini, wanasilimu wote majini ila watoto wa Iblis la'natullahi alayhi, hao ndio hawasilimu. Hata ukimkuta akakubali kutoka atatoka, lakini hatosilimu. Lakini majini wengine, kwa sababu majini wote ni auladul jan, baba yao nani? Ni Jan, si Iblis. Manake Iblis ni katika kipote katika watoto wa Jan. Kisha familia Iblisi hawasilimu, wao washaandikiwa nini? Moto. Lakini katika watoto wa Jan wengine katika familia zingine za silimu. Kwa hivi katika hii riwaya ambao Mtume SAW sallam asema kuwa walakinna illa anna Allah a'anani alayhi, ni kwa Mwenyezi Mungu amenisaidia kutokana na huyu shetani ambaye niliwakilishiwa mwandamizi, fa aslama, akasilimu. Katika riwaya ya pili anasema fa aslamu, ni kuwa huwa katika vitimbi vyake mimi nasalimika, siingii katika nini? Katika vitimbi vyake. Lakini riwaya ambayo iko wazi zaidi ni kuwa fa aslama fala ya'muruni illa bil khair, kwa hivyo haniamrishi mimi ila huaniamrisha nini? Mambo mema. Kwa maana hii ni kuwa watu wengine na hasa Mtume sallallahu alaihi wasallam anaye alikuwa na jini ambaye ni Muislamu na hamwamrishi ila khairi. Kwa maana hapa ni kuwa kuna baadhi ya majini wanamwamrisha mtu kuwa na khairi, kufanya khairi. Je, kila anayokuamrisha utayatenda? La, bali katika khairi anayokuamrisha iwe ni khairi ambayo utaifanya ikhlasan lillah wala ittiba'an lishaitan wal jinn. Mimi najua baadhi ya waganga, hata nawajua kwa majina, ambao Hawafanikiwi uganga wao ila kuswali katika salawatul khams, na awe atazipata takbiratul ula, na ni mganga mpaka sasa. Je, hii khairi yake ni khairi? La, abadan. Mtu ambaye lazima kwanza ajitakase na ushetani, ajitakase na ushirikina, ndipo akiamrishwa khairi na jini aifanye kwa kuwa anamtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini mtu ambaye anajisaidia yastamta'u bimadha biljinni, hu astarehe na majini, wakimpatia mapesa na wakifanyia kila atakalo, ili mradi aswali si kwa sababu ya Mwenyezi Mungu, bali anaswali kwa sababu ya shetani, huyu atakuwa ni kafiri, wala swala yake haimsaidii lolote. Hapa huyu alqarin katika sababu zake za kumwingia mwanadamu ama za kumdhuru, kwa sababu tayari yumo. Sababu za kumdhuru mwanadamu, sababu ya kwanza ni zile sababu za kawaida, zile sababu za kawaida za jini kumwingia mtu, kama vile umemuudhi akaanza kukuudhi sasa, kama vile mtu amekuwa ni mwovu zaidi, kwa hivyo akawa kama vile Waarabu wanavyosema at-tayr ala ashkaliha taqa, kawaida ndege huenda katika sampuli zake. Huwezi ukamkuta njiwa akawa akitembea na chiriku. Kawaida njiwa hutembea njiwa kwa njiwa, maana yake ni kuwa waovu kwa waovu hutembea, wema kwa wema hutembea. Na sababu ya pili ni sababu ya sihr, ni sababu ya kurogwa. Kwa mfano, mtu anataka kumroga mtu fulani, kisha akatafuta majini wote, wale majini wote wakawa wafanya nini? Wakamuogopa yule mtu kwa sababu ana adhkari nyingi na kadha, lakini hakuna anayekujua zaidi ya yule mwandamizi wako. Ajua kuwa wakati fulani hughafilika, wakati fulani huwa ni hivi, kwa hivyo anajua fursa zako zaidi ambapo atakushikia. Kwa hivyo waganga wengine hutumana mashetani wao wakaja wakazungumza na huyu qarin, ili huyu qarin awape nafasi ipi ambayo ataitumia. Kisha akatumia hiyo nafasi akamwingia huyu na akitasallat kwake. Katika tofauti ya huyu qarin na wale majini wengine ni kuwa huyu qarin huwa hatoki, hata ukisoma aya zipi hatoki, lakini huenda akaacha shari yake ama huenda akadhoofika. Kwa maana hii huweza kuwa na mgonjwa wako ukampeleka kwa anayemsomea ruqya, lakini asiwe atatoka, ni kuwa kila akisomewa yuonekana ana zile alama, lakini kutoka hamaliziki. Kwa hivyo jua kuwa huyu ni qarin, yumo ndani ya mwili, lakini siku zingine huja akadhoofika zaidi, lakini huwa hatoki. Pili, katika alama zake za huyu nani? Za huyu qarin, kwanza ni tashkik. Ukiwaona watu wana wasiwasi sana, ana shaka nyingi. Kwa mfano, mtu huenda akatawadha, ikiadhiniwa aanza kutawadha, mpaka swala ya kimiwa bado yatawadha, ana shaka, je, kweli nimeosha uso? Labda sijafikisha kwenye nini? Kwenye nywele. Wacha nianze tena, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Kisha akiosha, mara akiosha mikono, kisha akifikiria labda nina najisi kwenye mguu tena. Yuenda tena yuosha tena mguu mara ya pili, kisha asema itakuwaje, nitaanzaje na mguu? Afadhali tena nianze nini, kusukutua mara ya pili. Hivyo waweza kukuta mpaka akosa rakaa, hata akakosa na jamaa. Na kuna wengine wakiingia bafuni, kwanza lazima, kawaida ni huwa anatia maji, akaanza kuoga akaacha nguo zake nje isipatikane na najisi, akaingia akaoga, akimaliza aona kuwa tena atazichafua nguo tena, yarudi ndani ya bafu. Watu kama hawa sana sana huwa anateswa na nani? Na jini ambaye anaitwa Al-Qarin. Katika alama ya pili ni kuwa yule mgonjwa mwenyewe akisoma Qur'ani ama akisikiza Qur'ani huwa anaenda miayo sana, tathaub, yuenda miayo kila saa, Na miayo ambazo si za kawaida, yuenda miayo sana. Kisha hasa akisomewa ayatu sihr, aya ambazo zataja sihr kama vile aya za Yunus, falamma alqaw qala Musa ma ji'tum bihi sihr inna Allaha sayubtiluhu inna Allaha la yuslihu amala almufsidin, ikiendelea ama wa auhaina ila Musa an alqi asak. Naam, na hizo zote hizo aya ambazo za sihr zikisomwa, huyu hulia sana, yualia sana na wala hazungumzi na wala hatoki, jua kuwa huyu nani ni qarin. Kwa hivyo kitu cha kumfanyia ni kumsomea hizi aya za sihr, aya za adhabu, aya za nini, mpaka awe hata na zile za tauba, mpaka atubu, kisha atakuwa akiamrisha khairi. Na alama zingine ni kuwa huyu mgonjwa atakuwa kila mara anaona khayal, na khayal maana yake ni fikra zenye sura. Kwa mfano akifikiria kitu fulani ameketi, kwa mfano afikiria kuwa ninajiliwa na mtu amekuja kunichukua na gari, mara yaona mpaka gari imeingia ndani ya nyumba, mambo ambayo si ya kawaida. Yaani akifikiria zile fikra zake huona na sura kabisa mbele yake, ama huwa na fikra na huwa na wasiwasi nyumbani nini, na huwa kila akitaka kuswali anaona wasiwasi zaidi. Basi mtu kama huyu atakuwa ana jini ambaye anaitwa Al-Qarin. Na namna ya kumtoa huyu qarin ama kumdhoofisha huwa kama ni yule qarin wa kutoka atatoka na ataenda. Kama huyu ambaye atakuwa amezaliwa naye atakuwa akidhoofika, kwanza ni kuwa atasomewa, ikiwa ni mwanzo mwanzo wa maradhi atasomewa Suratul Fatiha ikikaririwa sana, na inapendekezwa iwe ni mara 7. Kwa nini? Kwa sababu katika ile hadithi ya masahaba radhiallahu anhum waliompata yule ladigh, yule aliyeumwa na nge ama nyoka, Sayyidul Qaum, walimsomea Al-Fatiha mara 7. Kisha atasomewa aya ambazo za kutopoa sihr katika suratu Yunus na katika suratu Taha. Kisha aya tatu ambayo atasomewa ni katika suratu Yasin aya ya 88 ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema salamun qawlan min rabbir rahim. Hii pia atasomewa akikaririwa, na mwisho atasomewa mwisho mwisho ya suratu Yasin, sura ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akisema kuanzia awalam yara al-insanu anna khalaqnahu min qablu, hizi mpaka mwisho ya suratu Yasin. Kisha atasomewa suratul Ikhlas, qul huwallahu ahad na qul a'udhu birabbil falaq na qul a'udhu birabbin nas mpaka mwisho, kwa kukaririwa mara tatu tatu ama mara saba saba na zaidi. Na hizi atasomewa zote, kisha atasomewa kwenye maji, awe hayo maji atakuwa akinwa na mengine akibakia akiogea. Na mahali atakapoogea ni mahali ambapo ni patahara, asije akaogea chooni, aoge mahali patahara, ayatie haya maji katika beseni lingine, akisimama kwenye beseni lingine, ikiwa ni nyumbani ambapo lazima atakuwa chooni. Kisha ikiwa si chooni, yani asikae chooni, kwa hivyo aweke beseni lingine tofauti na beseni lingine ambalo lina maji, kisha anaoga huku haya maji yakimwagika kwenye beseni, baadaye ayachukue aende akamwage mahali tahara, kwa sababu ni maneno ambayo ni ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yako katika haya maji, kwa hivyo hayafai kudunishwa. Na wakati ambapo huyu mgonjwa amezidiwa sana mpaka akawa hawezi, itabidi atasomewa Suratul Kafirun na Suratul Ikhlas na Qul a'udhu birabbil falaq na Qul a'udhu birabbin nas katika kila siku, asomewe mara nyingi sana, ifanyiwe tardid Qul ya ayyuhal kafirun wiki nzima, kisha qul a'udhu qul huwallahu ahad wiki ya pili, qul a'udhu bil falaq wiki ya tatu, Qul a'udhu birabbin nas wiki ya 4. Na kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haifiki hata hizo wiki. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuwa ashafanya nini? Ashakhafifisha yule shetani akaja chini zaidi. Insha Allah kufikia hapa nitaanza kuzungumzia baadhi ya adabu za jilsa, sehemu ambapo mtu yuwafaa kufanyiwa ruqya ama mahali ambapo mtu yuwafanya ruqya. Kwanza, katika sifa za huyu mtu ambaye anafanya ruqya, lazima kwanza awe ana ikhlas, afanye kwa sababu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake, wala asifanye kwa lengo lingine tofauti na ikhlas. Na pili ni kuwa lazima huyu mwenye kufanya ruqya awe anamtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wala hatishiki, manake awe ni shujaa. Manake majini wana vituko na wana mbwembwe na wana hadaa na wana makaid na vitimbi. Manake kuna baadhi ya majini anapokuja huja kwa sura ya yule yule na akajiita na jina lake. Kwa hivyo ukiwa humjui huwezi kumjua, ama huja akakutisha akakushika, ama akaanza kupiga makelele mpaka wale wenyeji wakawa wenye mgonjwa wakaanza kutishika. Lakini lazima kwanza huyu mtu mwenyewe awe amejikinga. Kwanza, jambo la kwanza ni tahsin, kujikinga. Yule msomaji mwenyewe ajikinge nafsi yake na ahli yake na watoto wake na mali yake kabla kwenda kwenye ruqya. Na pia anapofika pale pia ajikinge yeye. Pili, amkinge yule mgonjwa, na kinga zenyewe ni Suratul Fatiha. Pili ni Alif Lam Mim mpaka ulaika humul muflihun. Tatu ni Ayatul Kursi. Nne ni Amana Rasul, na tano ni Shahida Allah katika Ali Imran, na afahasibtum annama khalaqnakum abatha. Hizi zote ni kinga. Baada ya kusoma hizi aya, kwanza ni kuwa usome alhamdu mpaka mwisho, waladhdallin amin. Pili utasoma aya za Alif Lam Mim mwanzo wa Bakara mpaka aya 5. Ya tatu utasoma Ayatul Kursi. Ya nne utasoma Amana Rasul mpaka mwisho ya Bakara katika hizo aya mbili. Kisha usome Shahida Allah annahu la ilaha illa hu aya ya 17 katika Surat Ali Imran. Baada ya hapo utamuita huyu jini, utasoma ayatu tahdhir, aya za kumhudhurisha yule jini aje. Na katika aya za kumhudhurisha jini aje ni katika Suratu Naml utasoma innahu min Suleiman wa innahu bismillahir rahmanir rahim alla ta'alu alayya wa'tuni muslimin. Baada ya kusoma hizo ayatul tahdhir, katika aya ya pili katika aya za tahdhir, walaqad alimatil jinnatu innahum lamuhdharun, hakika wamejua majini kuwa wao watahudhurishwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Utasoma hii aya. Aya ya kwanza utaisoma innahu min Suleiman, utaikariri, kisha usome aya ya pili. Na katika Suratul Baqara, aina ma takunu Ya'ti bikumullahu jami'an, ambayo katika sura Sayaqul, iko katika juzu ya Sayaqul. Sayaqulu sufaha, utasoma hii aya, aina ma takunu, popote mlipo, ya'ti bikumullahu jami'an inna Allaha ala kulli shay'in qadir, hakika Mwenyezi Mungu ni mweza wa kila kitu na kila jambo. Kisha baada ya huyu jini kuja, aya ziko nyingi sana. Kuna kama hii katika sura As-Safat, fakadhabuhu fa innahum lamuhdarun 127. Sura Rum aya 16, wa amma alladhina kafaru wa kadhabu biayatina wa liqa'il akhirah faulaika fil adhabi muhdarun. Hizi aya ukizisoma kwa yakini, yule jini hata awe wapi lazima atakuja kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akifika kuna maswali ambayo utamuuliza, na ana alama za hudhur. Ima utamuona ana kijasho chembamba kwenye uso, ima utamkuta huyu shetani alivyokuja ni kuwa mwili utakuwa moto sana kwa huyo mgonjwa, atakwambia kuwa nasikia kichwa kinauma, ama nasikia kizunguzungu, ama atakwambia kuwa nasikia nini, mwili uko moto, ama atakwambia kuwa nasikia tumbo linafanya nini, lina nguruma na kuzunguka kama kwamba matumbo yote yanachafuka, ama la sivyo atakwambia kuwa nasikia kutapika, yani kama kwamba kuna nini, kuna kitu chaja, kama kwamba anataka kutapika, kichechevu. Wakati mwingine utamkuta kuwa huyu mgonjwa atapiga makelele mengi sana. Na katika hizi hali zote kuna namna za kupoza. Ikiwa atakuja juu na atafanya fujo, utamsomea ayatu sakina, aya za utulivu. Utasoma sura Al-An'am aya 17, 13. Kunao majini ambao humvaa mtu mzima mzima, yule mtu akaenda katika ghaib akawa hayupo. Na kuna majini ambao humvaa mtu akawa yuko nusu nusu mtu nusu jini. Na kuna jini wakati ambapo amedhoofika zaidi huwa ni kwenye vidole vya miguu, vidole vya mkono. Kwa hivyo saa zingine ni kuwa hayuko. Na jini wengine akiwa atasomewa atamsikia ana uzito katika mgongo, kwani sana sana huwa katika kifua ndio jini huwa anajenga nyumba yake, kisha anachukua markazil mukh, anachukua sehemu za kumtawala yule mwanadamu katika sehemu ya akili akamtawala. Sasa waona kuwa mtu yuenda hivi, kumbe shetani ndiye anempeleka na remote yake. Na sana sana jini ambao humtawala sana mtu mpaka kichwani anaitwa jinniyun kamil, jini ambaye ni mkamilifu. Huyu jinniyun kamil ni jini ambaye sasa yaweza kuwa ni mke akazungumza na sauti ya kike, mara akawa ni sauti ya kiume, akiingia msikitini akageuka shekhe, akiingia kanisani akatoa aya za Biblia, yani yuko kivyovyote vile yuko sawa. Yani aweza kupretend akajidai kuwa ni mke na ukakubali kuwa ni wa kike, akaja kujidai kuwa ni wa kiume akawa ni kama mume. Popote ukimwangusha atakutolea dalili na atakuwa ni kama kwamba ndiye huyu. Anaitwa jinniyun kamil. Kwa hiyo baada ya hapa, ikiwa ataleta fujo, atasomewa aya za adhabu, na aya za adhabu ni kuwa asikize kwanza Suratul Baqara. Unaweza kumwacha kama siku hiyo umechoka, kesho ukamwanzia Suratul Baqara 3 kimoja. Ni kuwa tayari Mtume sallallahu alayhi wasallam asema Suratul Baqara la yastati'uha al-batala, Suratul Baqara haiwezekani na wachawi. Ni kuwa ukisoma Suratul Baqara hata uchawi upi uje nyumbani hautakufikia biidhnillahi alkarim. Kwa hii ni kuwa Suratul Baqara, Suratul Safat, Suratul Rahman, Suratul Zilzala idha zulzila, Suratul Ikhlas, hizi ni sura ambazo mu'min ikiwa atazisoma na yakini nazo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamkinga.
Atamkinga na mashetani, na ikiwa shetani yupo atachomeka mpaka kufa kwake. Na kuna siku moja nikamsomea mtoto mmoja, ikawa yule shetani alikuwa ni khadimu sahir, anamtumikia mchawi. Mwisho nikamuuliza waonaje, manake alikataa kutoka. Alipoenda anasema kuwa mimi nilirudishwa na nikapigwa, nikasema, nikaambiwa kuwa nisitoke hapa, nisitoke kabisa. Nikamwambia basi kama hutatoka utakufa. Tayari tukaanza kumsomea kwa idhini ya Mwenyezi Mungu mpaka akachomeka, mpaka yule mgonjwa mwenyewe alikuwa kila tukisoma yuamuona yule shetani, mpaka akamuona amefariki, akaogeshwa kwa sababu alikuwa ni Muislamu, akaoshwa, akapelekwa mpaka wapi? Makaburini, akavishwa sanda, akainuliwa mpaka makaburini, mpaka kazikwa. Walipotoka ndio huyu ashtuka, anasema kuwa nimemuona akichomeka, kwa sababu mara ya kwanza alikuja ana marasta mpaka gotini akimuona. Sasa ikawa katika ile fantasy yake ama fancy yake, katika khayal, katika kumwangalia vile alivyokuwa amelala, anamuona. Najua kuwa hikma ya kwanza ni kuwa ukimsomea mgonjwa yoyote akafumba macho na akwambia kuwa nimeona kadha na kadha na kadha, jua kuwa jini yumo ndani yake saizi. Ikiwa atamuona kwa nje ni kuwa yuko nje yake. Akamuona kuanzia kuchomeka kwake mpaka kuswaliwa mpaka kuzikwa. Wakafallahu almu'minina alqital, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatupa ushindi, walillahi alhamdu wal minna. Insha Allah kufikia hapa naona wakati umeenda sana, tutajibu maswali ambayo yaliulizwa jana. Katika maswali niliulizwa jana, kuna dada moja alioniuliza swali hili, anasema: alaikum, nauliza mimi huwa sina hamu na mume wangu, na sana kila akinihitaji huwa sitaki, na akiwa yuko mbali, kila akinihitaji huwa sitaki, na akiwa yuko mbali na mimi huwa namhitaji. Je, shida hii itakwisha vipi? Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Hii shida insha Allah itajulikana wakati ambapo ukimtafuta atakayekusomea ruqya, na hasa hii yaonyesha kuwa huyu jini anaweza kuwa ni katika yule sampuli ya kwanza tuliyomsema, yule jini yule ashiq. Na uzuri zaidi ni kuwa usomewe, ikiwa mume pia yuko asomewe pia, yaani mume asomewe pale pale na mke asomewe pale pale, ili ajulikane yuko kwa nani, kwa sababu sana sana majini wengine huwa kwa mke wakamtesa mume, na ama akawa kwa mume akamtesa mke. Kwa hivyo wallahu a'lam, huenda ni kwa sababu ya yule jini la ashiq, ama sababu ya pili huenda watu wakawa kuna malal, kuna kusinyana na kuboeshana. Kawaida pia huwa kuna hivi, kwa sababu Arabu husema kathratul imsas yumitul ihsas, kugusana sana kwa maliza hisia. Maana yake ni kuwa saa zingine mume aweza kuketi nyumbani kuanzia asubuhi mpaka kwafagiliwa, aambiwe basi keti kwenye kochi hili, atolewe tena keti huku, mara mke akaja akamfagia pale pale ili aondoke. Unaona? Lakini haondoki, wabaki pale pale toka asubuhi mpaka jioni. Kwa hivyo kuna wakati mwingine ni kuwa mtu hutamani ambacho hana. Kawaida ni mtu kiwa ni mume huyu, lazima wakati mwingine atoke nyumbani, wakati mwingine arudi na zawadi ili abadilishe nini hewa. Lakini sana sana huenda, wallahu a'lam, ikiwa kuna shida hii inaweza kuwa ni shida ya jini la ashiq. Na katika miongoni mwa hizi ni kuwa huwa anamaliza hamu yule mke ama mume. Labda kuna swali lingine leo.
Kuna mwingine anauliza swali, huwa kila akiangalia huwa anawakilisha sio nyumba ya tatu sasa kwa jina.
Sheikh asema kuna mwingine anauliza kuwa kuna dada mmoja anasema kuwa yeye kawaida huwa akipata mimba huwa ndipo anapandisha, huwa anapandisha kila akipata mimba. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Katika hili jambo lionyesha hakika ya yale Mtume SAW sallam alivyosema kuhusu istihadha. Mtume SAW sallam asema kuifarikisha baina ya hedhi ambayo ni damu ya ada ya kawaida kuonyesha kuwa mke ana afia, na ile istihadha damu ya ugonjwa. Mtume SAW sallam asema kuwa innama hiya rakbatun minashaitan, hili huwa ni teke la shetani, humpiga teke katika tumbo ya yule mwanamke ili asiweze kupata nini? Kupata mimba. Na hasa akiwa huyu jini ni wa kisihir, sana sana huwa hataki huyu mume apate mtoto. Kwa sababu gani? Kwa sababu mume hupenda sana akiwa na mtoto na mke wake, huwa hii ndio alaka kubwa ya kufungamanisha ndoa hii na iwe itadumu. Kwa hivyo ni kuwa huyu shetani huwa kila akipata mimba husikia vibaya zaidi kwa sababu ya kudumu kwa ndoa, na ndio sababu kubwa ya kufanya nini? Kufanya ili apandishe na kukua na nini? Na ghaira. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema katika Suratul Baqara, wattaba'u ma tatlu shayatinu ala mulki Suleiman, na walifuata Mayahudi yale yaliyofuatwa na mashetani juu ya ufalme wa Suleiman alayhi salam. Wama kafara Suleiman, wala hakufuru Suleiman alayhi salam, walakinna shayatina kafaru, bali mashetani ndo waliokufuru. Yuallimuna an-nasa as-sihr, wakiwafundisha watu uchawi. Wama unzila ala almalakaini bibabil, na ule ulioteremshiwa malaika wawili, na katika qiraa wafalme wawili katika Babil, Harut na Marut. Wama yuallimani min ahad, na wale walikuwa hawamfundishi yote, hata yaqula, mpaka waseme wakimwambia, innama nahnu fitna fala takfur, sisi hakika ni mtihani, wala usikufuru. Maanake ni kuwa usijifundishe uchawi. Kwa hivyo kusoma uchawi kwenyewe ni kufuru na kutumia uchawi ni kufur. Fala takfur fayataallamuna minhuma, kisha wajifundisha wale watu walikuwa wakikufuru hivyo hivyo, wakijifundisha kwa hao wafalme wawili ama malaika wawili, ma yufarriquna bihi baina almar'i wa zawjihi, yale waliokuwa wakiwafarikisha nao mke na mume wake. Wama hum bidarrina bihi min ahadin illa biidhnillah, wala hawezi kumdhuru yeyote ila Mwenyezi Mungu akitia idhini yake ya kidunia kuwa iwepo, ndio huwa ikawa. Manake katika idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuna idhini kauni, kuna idhini ya kidunia kilimwengu, kuwa Mwenyezi Mungu ametia idhini kitu kitukie katika ulimwengu, na kuna idhini shar'i, kuna idhini ya kisheria. Na tofauti kati ya idhini hizi mbili, idhini ya kilimwengu ni kitu kuwepo, wala yuhibbuhu Allah wala yardah, ni kwa Mwenyezi Mungu hapendi wala haridhi. Kwa mfano mtu saizi tunajua kuwa kuna ukafiri na kuna makafiri, kuna tembo na kuna walevi. Je, Mwenyezi Mungu anaziridhia? La, Mwenyezi Mungu haridhii wala hazipendi, bali Mwenyezi Mungu anazichukia na awapa madhambi na awaadhibu. Kwa maana hii ni kuwa idhini hivi vitu kuwepo ulimwenguni, Mwenyezi Mungu amezipa idhini za kilimwengu. Maana ni kuwa hawajamshinda Mwenyezi Mungu, ndipo vitu kama hivi viwe ulimwenguni. Kwa hivyo hawajamshinda Mwenyezi Mungu, ni idhini yake Mwenyezi Mungu ameitoa ili viwe, lakini havifanye nini? Haviridhii. Kwa maana hii ni kuwa hiyo ni katika madhara ima ya sihir, ima ya huyo shetani anamdhuru ili asipate mimba, ili yale mapenzi Na mafungamano yasiwe yataendelea kati ya huyu mume na yule mke. Wallahu a'lam. Mwingine asema hapa, asalamu alaikum Sheikh, swala utajuaje kama umeathirika na hasad, na kama hasad imeathiri nyumba yako na mali yako? Pili anauliza, na wawezaje kutibu hasad mwilini, mali na nyumba yako? Kwanza kujua kuwa hasad imepatikana nyumbani, ama hasad imepatikana mwilini mwako, ama hasad imepatikana katika maeneo yako. Kawaida haya ni mambo ambayo tunarudi kwenye ada. Kisha pili, mimi huwa ninajaribu kutafuta namna ya matibabu ya hasad.
Afwan, samahani Sheikh, nilikuwa nawajulisha kina mama mwaweza kuandika masuala yenu muyalete haraka iwezekanavyo, kwa sababu maswali yatukua Sheikh sasa hivi.
Naam.
Jazakallahu khair.
Amin wa iyyakum. Kwanza, matukio ya hasad katika mambo yako ni kuwa utakuwa unaweza kujaribu kufanya mambo yako ya kawaida ukayaona kuwa hayaendi. Ama katika nyumba, ukitaka kujua kuwa kuna hasad, weza kuingia nyumbani, ama wale wapangaji wakawa pale nyumbani hawatulii wala hawana utulivu wote. Ima yawezekana kuna sihir ama kuna hasad. Ikiwa kuna sihir, utajua hivi, utafanya hivi yani, wala huwezi kujua ikiwa hutaipata, kwa sababu sihir hutiwa hata kwenye simiti na zege. Jini anaweza kuja akapanda na akaingia na akaitoboa na bila kuona kuwa kuna athari yoyote. Kwa maana hii ni kuwa itasomwa aya za ruqya, kisha itanyunyizwa katika pande zote mbili, mlangoni unapoingia kulia na kushoto, na ukiingia moja kwa moja step moja huwa unatia nini? Unatia maji ya ruqya. Kisha katika kila pembe, katika pembe za kwa ndani na kwa nje, katika kila kona, kona kubwa za nyumba, si kona ndogo ndogo katika kila rumu, bali kona katika zile pembe za nyumba yote itatiwa maji ambayo imesomewa ruqya, na kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ikipata ile ardhi ya nyumba, iwe ni juu ya simiti, iwe ni udongo, iwe ni vipi, kwa idhini ya Mwenyezi Mungu, hata ikiwa chini ya ardhi, Mwenyezi Mungu ataitopoa biidhnillahi alkarim. Na ikiwa ni wewe mwenyewe mwilini kwako, ni kuwa utasoma, kwa sababu hapa ameuliza mwilini, katika mali yako na nyumba. Katika mwili utasoma ruqya, kisha utaoga na utakunwa, ikiwa hutomjua yule aliyekuhusudu. Na kwa mfano utawashuku watu fulani, utawaambia kama tulivyosema jana, ni kuwa mtu utamwambia atawadhe, aoshe uso, aoshe mkono mpaka kwenye visukusuku, kisha aoshe nini, atraful rijlain, kama vile Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyomwambia Ibn Rabia katika wale masahaba aliyemhusudu mwenzake, aliyemfanyia ain kijicho mwenzake. Kisha utakunwa na utaoga na yale maji. Na ikiwa katika mali pia utaisomea vile vile, iwe ni gari, iwe ni chochote. Kisha dawa ya hasad kubwa zaidi ni kuwa yule unayemshuku kuwa anakuhusudu, mfanyie wema, na kisha uyafiche yale ambayo yanaweza kufichika katika kheri yako, isionekane wale mahasidi. Katika mambo ambayo unayashuku kuwa yanaweza kuhusudiwa, usionyeshe kwa wale mahasidi. Hii itakuwa ni katika njia kheri zaidi, ili wasiyaone yanayowakera, ikiwa yataweza kufichika. Ambayo hayatafichika, kama ni nyumba andika masha Allah, kama ni gari andika masha Allah. Mtume SAW sallam asema masha Allah dawaul ain. Ukiona chochote ukapendekezwa Na kitu kama hiki ikakupendeza, sema Masha Allah, itakuwa ni dawa ya kukinga kijicho. Kwa hivyo utaona wengi sana katika wa Yemen hasa ni kuwa huwa anaandika Masha Allah. Kwa sababu gani? Kila mmoja akisoma Masha Allah tayari atajikumbusha ile Masha Allah bila ya nini? Bila kujijua, na itakuwa tayari ashajitibu. Kuna swali lingine asema, je, ukisoma hizi ayatul ruqya kwa sauti inafaa iwe vipi? Anasema je, kafiri
Yafaa kusomewa ruqya?
asema je, kafiri yafaa kusomewa ruqya? Naam, kafiri anafaa kusomewa ruqya na bila masharti yoyote. Kafiri hana sharti lolote la kusomewa ruqya. Kwa hivyo kafiri akikuita kuwa hebu njoo unisomee ama unisomee Qur'ani, wewe mweke vile vile umsomee Qur'ani katika sikio la kulia, na biidhnillah, kulingana na ile hadithi ya masahaba radhiallahu anhum walioenda katika Sayyidul Qaum ambao walikuwa si Waislamu, wakasema kuwa innakum takhrujuna min indi hadha ar-rajul, hakika nyinyi mwatoka kwa huyu mtu na nadhani kuna khairi mliopata kwake. Je, mna ruqya mnaweza kutusomea? Mna chochote mnaweza kumtibu naye huyu? Wakasoma Suratul Fatiha mara 7 kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akafanya nini? Akapoa. Kwa hivyo kafiri anaweza kusomewa ruqya wala hakuna kigezi chochote. Lakini Muislamu kusomewa ruqya lazima tuseme kama vile tulivyosema ni kuwa akingwe yeye, ile nyumba isomewe katika kila pembe Ayatul Kursi na juu na chini, ili kuwe kuna kinga tahsin, na wale watu wote wafanyiwe tahsin ndipo asomewe. Katika swali lingine anasema, assalamu alaikum, sisi kwetu kuna utajiri ni inasemeka tumeupata kwa kupitia majini. Je, inafaa mimi kutumia utajiri huo? Mtu anasema sisi kwetu tuna utajiri, lakini huu utajiri wasemekana ulipatikana kwa majini. Je, sisi twafaa kutumia utajiri huo? Kwanza, katika kutumia utajiri huo hauna wasiwasi. Kwa sababu gani? Ikiwa aliyekufuru ni babu, hapa kutakuwa kuna masala mengi. Je, yule babu alikuwa ni kafiri? Kwa hivyo la yarithu almuslimu alkafir, Muislamu hamrithi kafiri. Ikiwa masala hii haya ni kuwa yule babu alikufuru, kwa hivyo hufai kama Muislamu kumrithi kafiri. Na ikiwa alitumia majini bila ya kukufuru, na sidhani, wallahu a'lam, itakuwa ni kuwa ile mali itakuwa madhambi ni yake, wewe unaweza kutumia. Ikiwa aliotumia ni kufuru na akakufuru yeye, huenda akawa ni babu alikufuru, baba akayarithi, na ilikuwa ni haramu baba kumrithi kafiri, na baba akawa hana wasiwasi, wewe ukawa ni Muislamu umemrithi Muislamu, kwako hauna nini? Huna wasiwasi. Bali yule aliyechukua ile mali katika mambo ya kiharamu ndiye atakayeulizwa siku ya Kiyama. Kwa sababu gani? Kwa sababu kuchuma hii mali, haya mali yamekuwa na sababu mbili tofauti. Kwa mfano, mtu yafanya kazi katika Kenya Breweries, ni mal'un, tembo lenyewe mal'un, mwenye kuifanya ile kazi ya tembo mal'un kila sehemu, na pesa zake zina laana. Yuaja kwako dukani akanunua mkate, je, ni haramu kumuuzia? Si haramu. Manake kule alikotoka yeye ndiye aliyepokea pesa za haramu katika nini? Kati yake na wale ndio pesa za haramu.
Kati yako naye hakuna pesa ya nini, si haramu. Kwa hiyo kwa maana hii ni kuwa ikiwa utamrithi Muislamu kwa Muislamu, umerithi kwa njia ambayo ni halali, njia yako ni irthi ambayo ni wajibu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, utakuwa umeipata bila nini? Bila wasiwasi. Lakini ikiwa unajua wazi kuwa huyu mzee alikufuru, watabarra'ta min al-kufr, ukawa uko mbali na ukafiri, ila ikiwa we pia utakufuru, ina maana kwa hata wale mashetani watakufuata na watoto wako. Maana ikiwa atakuwa akitoa kafara, lazima we pia utayafuata vile vile. Kwa hivyo utakuwa umekufuru. Ikiwa huyu mtu ni Muislamu na hataki kumrithi yule aliyepata kwa majini ambaye alikufuru, kwa maana hii ni kuwa wale majini hawatomfuata, itakuwa ni halali, wallahu a'lam. Kwa sababu wakati umeisha na kuna maswali mengi na mengine bado yaja, insha Allah tutajibu hii swali la mwisho. Haya, huyu ameuliza swala nzuri sana akiuliza, ustadh, nani hasa wa kumwendea kusomea Qur'ani ikiwa hujui kusoma baadhi ya ayat, kwa mfano na sura? Mtu ambaye wafaa kumwendea kwanza, katika sharti la kwanza awe ana elimu mbili. Elimu ya kwanza ni elimu ya kisheria kidini, kwa sababu maalasaf kuna watu wengine husomea watu Qur'ani, hajui hata akimuuliza yule jini, jini huja akasema mimi nataka mbuzi, mimi nataka kitambara fulani, nataka gushe, nataka kadha, na akapewa. Kwa hivyo mtu wa kwanza kumwendea ni mtu ambaye anajua elimu ya dini, na pili anajua aqida kiuzuri, ni kuwa asipotoshwe na yule shetani ama yeyote, kwa sababu kuna baadhi ya vitu jini atakwambia, kuna baadhi mtasikizana, kwa sababu katika hudud na masharti ambayo yako katika Qur'ani tukufu utamsikiza. Kuna baadhi ya watu wanaosoma wanamsomea jini, kisha yule jini akija juu atasema kuwa anataka achinjiwa mbuzi, atafanyiwa. Kisha huyu shekhe kwa elimu yake ndogo atakwambia bana, wajua hii ni sadaka bana, ama la sivyo akampata yule jini ambaye anaitwa aljiniyul filosof, yule jini ambaye ana falsafa, akamtoa na huku akamtia na huku, akamwambia bana, kuchinja utachinja kwa sababu ya Mwenyezi Mungu na hii ni sadaka na uwatolee watu. Kisha atakubaliana naye na akachinja li ghairi Allah tabaraka wa taala, na dhabhu li ghairi Allah shirk, sio atamuingiza katika ushirikina. Kwa hivyo mtu wa kumwendea kusomea sharti awe anajua sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na pili awe anajua ujanja wa jini, na kisha jini asimwambie kwa mimi natoka kwa heshima zako Sheikh, la, toka lillahi tabaraka wa taala, wala mimi si chochote si lolote, mimi nakutoa kwa sababu ni amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Auliza, je, kama mama ana jini yawezekana watoto wakaathirika na jini? Bila shaka, bila shaka, na ni wengi sana kama vile tulivyotaja jana, na kuna wengine wengi zaidi kuwa mama hasa hasa akiwa na jini huwa jini yawafuata watoto wake. Subhanakallahumma bihamdik wa ashhadu an la ilaha illa ant wa astaghfiruka wa atubu ilaik.